Tunavuka ni kauli mbiu ya TDYA vikundi vyote. Sawa. Yaani shirika zima tunatumia kauli mbiu ya TDYA kwa pamoja tunavuka. Ninachopenda niwaambie kitu kimoja, mtengeneze kauli mbiu yenu ninyi kama wana kikundi. TDYA Kishogo wana kauli mbiu yao, TDYA Ruhija wana kauli mbiu yao, na TDYA Kabale wana kauli mbiu yao. TDYA vijana RUkurungo kauli mbiu yetu ni maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Ndiyo kauli mbiu yetu kwa maendeleo ya vijana. Ukija RUkurungo ukasema TDYA, sasa tutasema kwa pamoja tunavuka. Ukija ukasema TDYA, sisi tutakwambia ni kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Ndiyo kauli mbiu yetu. Asante. Majina yangu naitwa Diana Papius. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni makamu mwenyekiti wa kikundi cha TDYA vijana RUkurungo. Jamani, kwanza nimefurahi uitikio wenu kwa kuitikia. Mmeitikia vizuri. Ila sasa tukija kurudi tunaomba tukute mko hivi hivi kama mlivyoitikia kwa mara ya kwanza. Sisi kikundi chetu kama tulivyokuja kufungua kikundi leo, sisi kikundi chetu kilifunguliwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Kwa hiyo hata kikundi chetu bado ni kichanga. Tumefunguliwa kikundi chetu tarehe 17 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo kuja kupiga hesabu tarehe 17 mwezi wa pili mpaka leo tarehe 2 ya mwezi wa 11, bila shaka unaona kama miezi 8 hivi 9. Kwa hiyo tunaelekea kumaliza mwaka. Sisi walikuja crew nzima ya TDYA kama mnavyowaona, tukawapokea kama mwanzo walivyowapa vikaratasi kwamba umekuja hapa kwa lengo gani. Hata sisi tuliandika, lakini walio wengi tulijua kwamba wanakuja kutupa hela. Tulijua wanakuja kutupa hela ili tuendeleze shughuli zetu majumbani, lakini sivyo. Yaani kama wewe ulifikiri kwamba umekuja hapa kwa ajili ya kupewa hela, aisee umebugi kusema kweli, hutopata hela sasa hivi. Hela utaipata ni kweli, lakini sio sasa hivi. Walikuja wakatuelimisha, tukabuni miradi. Tufanye mradi gani? Tukabuni miradi yani kama 100. Tungeandika kitabu kwa kweli, miradi tulioibuni. Mradi wa kwanza tulibuni ufugaji wa kuku wa kienyeji. Jamani, ufugaji ni shughuli zito. Yaani ufugaji sio kama ufugaji tunaojua sisi, Ni ufugaji ni shughuli zito. Tuliendeleza huo mradi wetu wa ufugaji wa kuku, tukajichanga changa sisi kama wanakikundi, tukajenga banda. Tukaangalia ni wapi sehemu salama kwa ajili ya kujenga banda letu kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Tukapata sehemu salama kwa ajili ya kujenga banda la kuku. Tukajichanga changa sisi kama wanakikundi, tukanunua kuku 10 wa kienyeji kwa ajili ya kuanzia. Tukatuma ripoti. Kila kitu kinachofanya lazima tutume ripoti kwenye ofisi yetu ya TDYA. Tukatuma ripoti kwamba tayari tumepata banda na tayari tumenunua kuku 10. Kuu nzima kama mnavyoiona, wakatoka kwenye ofisi yao wakaja kututembelea kwenye mradi wetu. Wakakuta kweli tunao kuku 10, kweli tumejenga banda. Baada ya muda wakatuboost, wakatuongezea tena kuku wengine 10. Tukawa na kuku 20. Tukaona kuku 20 hawatoshi. Tukaendelea kujichanga changa sisi kama wanakikundi, tukanunua kuku wengine watatu. Tukafikisha kuku 23. Tukaona sasa hapa kuku 23 tusinunue kuku wengine, tutumie hawa kuku tulionao ili tuzalishe kuku wengine. Mpaka sasa hivi kweli kuku wetu wanataga, wakutaga wanataga. Mpaka sasa tunao kuku 23. Tunao mitemba kama 7. Tukizungumzia mitemba, samani naomba nieleweke. Enkokoromi bageta nkokoromi etaka kokoromire. Enkokoromi bageta nkokoromi etaka kokoromire. Kwa hiyo yule temba ni yule jogoo ambaye hajawika, anaitwa temba. Sawa. Yule jogoo ambaye ashawika ndo jogoo amewika, lakini ambaye hajawika sio jogoo yule. Ndio ni jogoo lakini hajawika. Yule hajapanda bado, hajampanda jike. Unaona? Kwa hiyo tunao mitemba kama 7, tunao jogoo 4 ambao wanawika. Unaona? Tunao mitetea enshenyezi takanagile. Wao wanaitwa mitetea. Yule ambaye ametaga ndo jike. Unaona? Kwa hiyo tunao mitetea kama 7 vile vile, lakini tunao kuku wetu ambao wametaga na wanatamia mpaka sasa hivi. Tumeamua kwamba sasa hivi tuwatamishe Ili tuweze kupata kuku wengine, kwa sababu tumeanza mradi wa ufugaji wa kuku tangu mwezi wa 4. Ukiangalia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 11, tuseme kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10, kwa sababu sasa hivi ndio tumeingia mwezi wa 11. Tukaona haiwezekani tuzalishe. Kwa hiyo walikuwa wanataga, tunauza mayai. Tukiuza mayai tunanunua pumba. Unaona? Kwa hiyo kuku wenyewe wanajilisha. Tunanunua mayai, kuku anajilisha. Tunanunua mayai, kuku anajilisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeona ni heri kuku waatamie kwa ajili ya kutuongezea kuku wengine. Huo ndio mradi wetu wa kwanza wa kuku. Tukaja kwa mradi mwingine, mradi wa kilimo. Unaona? Lakini mpaka sasa hivi bado tuko kwenye process. Mradi wetu wa kilimo haujatengamaa. Tunao vile vile mradi wa mapishi. Kama mnavyojua wamama, sio wababa wote wanaojua kupika ila wamama wale wengi tunajua kupika.
Jamani, mimi najua.
Mapishi yana tofauti. Unaona? Mapishi, tunao mradi wa mapishi mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi mradi wa mapishi tulionao tunatengeneza zile popcorn. Zinaitwa bisibisi Yale mahindi ya kupasuka. Kwa hiyo huo mradi tayari tunao, tunatengeneza, sema zimeisha mpaka sasa ndio tunataka tutengeneze jioni. Kwa hiyo zingekuwepo ningekuja na sample nikaonyesha kwamba
Anakuja huku. Eh?
Kwa hiyo ndio mradi ambao unatuingizia 200 kila siku, unatuingizia 100, 200, 300 kila siku. Lakini ule mradi huo wa popcorn ni mradi ambao tumepewa, kwa sababu ule mradi leo ni Jumamosi Kwa hiyo tulipewa ule mradi Jumamosi iliyopita. Ndio tuliletewa huo mradi wa kutengeneza popcorn. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi wetu unaendelea. Lakini kwenye mapishi tunatarajia kwenye tarehe 14, 15, 16 ya mwezi huu tutaletewa vifaa kwa ajili ya kutengeneza keki. Kwa ajili ya kutengeneza keki na vitafunwa vya aina yote. Kwa hiyo huo mradi bado hatujapata vifaa, lakini tulishaahidiwa kwamba tutapata vifaa kutoka TDYA. Mradi wetu mwingine ni mradi wa saluni. Saluni ya kiume kwa ajili ya kunyoa nywele. Lakini na huo mradi tayari tutapokea vifaa tarehe hiyo hiyo ya tarehe 14, 15, 16 ndio watatuletea mashine. Mradi wetu mwingine ni mradi wa useremala. Kujifunza useremala, kusomora. Siko? Kwa hiyo huo mradi kiukweli, jamani, msikichukulie kitu kwamba ni rahisi, vitu ni vigumu. Ya ekia bangi kilema. Kwa hiyo mradi wetu wa useremala tulianza sisi kama wanakikundi, tukatengeneza karakana. Lile sio jengo. Seremala baleta enju. Ange ni karakana lile, sehemu ya kujifunza. Ni karakana. Sawa, kwa hiyo tulijenga karakana letu. Mpaka sasa hivi sehemu tulikofikia TDYA, baada ya kuona kwamba tumejenga lile karakana letu, TDYA wakasema watatubusti, watatuletea mabati kwa ajili ya kuwezekea lile banda letu, lakini watatuletea milango kwa ajili ya kufunga lile karakana letu, lakini watatuletea mwalimu kwa ajili ya kujifunza. Unaona? Kwa hiyo tunategemea wakituletea mabati kwenye 15, 16 tayari tutaezeka. Tarehe 1 mwezi wa 12 nadhani tutaanza mafunzo kwa ajili ya useremala. Hiyo ndo miradi yetu sisi kama TDYA vijana RUkurungo tulionao. Lakini cha mwisho, TDYA tumependelewa. Tuna hichi kifaa kinaitwa rota. Hii rota mfano kama